Na mkisalia kusimama, nimkaribishe msanii kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa minajili ya kuleta na kuimarisha muungano wetu wa Afrika Mashariki. Thasiana, karibu.
Barabara zimejaa, hospitali ndo balaa, ajira kwa vijana, tunashukuru sana. Daraja la Makupa, Changamwe Interchange, Africities Kisumu, urithi wetu umetuachia, barabara ya Mau Mau, Nairobi Express Highway, Kipevu Oil Terminal, Kenya inang'ara.
Hongera sana, nimetoka kuangalia performance ya jana jioni kwenye uzinduzi wa manifesto ya Azimio la Umoja.
Asante.
Hongera sana I say.
Asante sana.
Huo wimbo ulioperform unaitwaje?
Unaitwa Tushikamane.
Kabla sijaanza kuuliza hayo, ningependa watu wakufahamu vizuri. We ni nani kwa wale ambao hawakufahamu?
Mimi ni Thasiana Thomas, ni upcoming artist kutokea Tanzania. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wa kwanza naingia mwaka wa pili. Ni mshindi wa Unitalent Season 2 pia. Nina tuzo pia ya Best Female Artist Chuo Life Awards.
Okay.
Yes.
Oh. Sasa umefika fikaje huko? Kwa sababu kuweza kuperform kwenye kampeni ya Raila Odinga na chama chake ni kitu kikubwa sana, na wewe ni Mtanzania. Nataka tujue umefika fikaje kwenye kampeni huko.
Baba Raila Odinga alikuwa anatamani katika kipindi hiki cha uchaguzi achanganye wasanii wawepo wa from Tanzania, wawepo wa Uganda, wawepo wa wapi, and ali wish I work na upcoming artists. So I tried my shot, nikajaribu kwa Tanzania, nilijaribu tu kwa Uganda pia kuna watu walifanya hivyo, and nikapata tu call kwamba ni nyimbo yangu ndo alipenda na ikapita. It's an official song kwa ajili ya campaign, everything, yes.
Okay. Okay. Hakukuwa na connection yoyote, labda unafahamiana na watu wa kambi ya Raila au nini? Ilikuwa ni pure, yani ni kwamba ni talent kabisa na kwamba alipenda ngoma yako.
Yes, sikuwa na connection yoyote kabisa. Nilikuwa najaribu tena, yani nilijaribu tu, unajua ile you're not sure of something, tunajaribu.
Yeah.
Then jaribio likapita. Yes.
Na ulipopata hiyo good news kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
I was so excited kwa sababu kutuma kazi kwanza nilituma dakika za mwisho, ilikuwa kwenye deadline kabisa.
Yeah.
Ilikuwa dakika za kwa hiyo niliandika siku hiyo hiyo, nikaingia studio, nika record, then nilituma kwenye mida ya saa 10 jioni. Alafu simu ikapigwa kwenye saa 12 jioni, the same day. Simu ilipiga, so ina sijui nielezaje, lakini I was very happy. Yes.
Okay. Miujiza na bahati zako hizo.
Kwa kweli Mungu.
Okay, sasa tuongee kuhusiana na big day jana ambapo ndo Raila amezindua manifesto ya chama chake. Well, ilikuwaje jana?
Jana ilienda vizuri sana. I remember wakati baba anaingia uwanjani ndo ilikuwa kwa performance nina perform. Kwa hiyo tuseme kama alikuwa anaingia kwa ile nyimbo yangu.
Yeah.
Nilikuwa msanii wa pekee, yani I mean mbali na Tanzania, nilikuwa msanii wa pekee na nilipewa muda mrefu wa kuperform, watu walifurahi, watu nilicheza na stage. So unajua yani uitumie ionekane kweli.
Oh yeah.
So yes, nikasema okay, hii ni chance yetu.
Ulitisha.
We are going to do it. We are not trying, tunafanya kweli. So yes.
Na hiyo naamini kwamba hiyo ni stage kubwa zaidi katika career yako, ni kubwa mno. Hata kuilevel hapo kuja kufika hapo ni pakubwa. Unajisikiaje kuweza kuperform mbele ya umati mkubwa kama huo na special kama hiyo?
Yani kwanza tulienda kufanya sound check, nilifika nikaona viti vimejaa, naambiwa leo ni watu zaidi ya 5,000. Niliambiwa leo kwa watu zaidi ya 5,000. At first nilikuwa nina fear, lakini kuna muda inabidi ukae useme this is my chance, inabidi nijaribu, inabidi nifanye kweli kwa sababu ninatamani kufika somewhere. Kwa hiyo kwa sababu nina wish kufika huko, inabidi nifanye, nitoe uoga. Yes. So yeah, mambo yalienda, Mungu ilienda vizuri, yes.
Okay. Ulifanikiwa kuonana na Raila, unamuita baba wewe?
Yeah, mimi namuita baba. Yes, nilifanikiwa kuonana naye na ni yeye ndo alinipatia this t-shirt, alinipatia na kofia pia, nimeonana naye baba.
Ah, oh, okay. Kwa hiyo ni mjukuu.
Mjukuu wake. Mjukuu.
Kwa kweli. Kwa hiyo utaendelea kuperform kwenye mikutano yake ama hii ndo peke yake?
Hapana, huu sio mwisho. Nina imani tunaendelea na kuendelea.
Ah.
Kwa sababu ni official song ya campaign na campaign bado hazijaanza. So obviously campaign zikishaanza naweza nikawepo huku pia kwa ajili ya kuendelea.
So utarudi ama uko bado Nairobi?
Kwa sasa hivi niko Nairobi, lakini very soon narudi nyumbani, narudi Tanzania, then narudi tena huku. Tanzania lazima nirudi kwa sababu nimesema hapo awali ni mwanafunzi wa chuo cha Dar es Salaam, chuo kile. Yeah. So inabidi nirudi masomo, hatujafunga.
Na mjafunga?
Hatujafunga. Yeah, tuna balance kote.
Ah, okay, sawa sawa.
Lakini na taarifa pia.
Oh yeah. Umeomba ruhusa.
Yes, nimeomba ruhusa, wanaelewa ninafanya nini sasa.
So pamoja na kufanya hizi kurekodi huo wimbo, kuna nyimbo zingine ambazo umesha rekodi ambazo zitatoka?
Isee za kutosha. Yani za kutosha, yani in short watu wakae tayari. Very soon na release nyimbo yangu. Very soon. Hata mwezi hautopita. Very soon na release nyimbo audio, nimeshafanya video.
Okay.
Tulikuwa tuna, yani we were about to release hizi few weeks ago, lakini tulipopata taarifa ya kuja huku tukasema sasa hatuwezi kufanya vitu viwili, we focus huku, concentrate kwenye promote your work and yeah, lakini very soon tunaachia. Nyimbo zipo, wakae tayari.
Oh yeah. Can't wait. Naona uko na Madam Lea ambaye alikuwa ni judge ama ni judge bado wa Unitalent. So ndo meneja wako au nini?
Yes.
Ndo
Mamilea ni mama yangu, ni mama yangu, ni dada yangu, ni meneja wangu. Yes, yani ni everything.
Ni kila kitu.
Ni kila kitu. Ni kila kitu.
Aya, mtu mzuri sana huyo kiukweli. Basi kiukweli ni kupongeze kwa mara nyingine tena, na bila shaka wengi ambao wataiona hii performance ambayo nitaionyesha pia hapa watafurahi na wataona kweli tuna mwakilishi mmoja amazing sana Tanzania ambaye atatuwakilisha kimataifa ambaye ni wewe, na tunakutakia kila la heri.
Mina, nashukuru sana. Nashukuru sana and
La mwisho ungependa kuambia nini?
La mwisho ambalo ningependa kuambia, kwa Instagram natumia Thasiana Thomas, YouTube pia Thasiana Thomas, kwenye social media zote, so watu wa subscribe ili wakae tayari kupokea kazi zangu. Kwa Instagram pia wa follow ili wawe wanapata updates nyingi, lakini pia baba ashinde jamani.
Oh.
Baba ashinde, so yeah, na we played our part.
Unamtakia kila
Kwa hiyo Wakenya wampigie kura, Watanzania pia tumwombee.
Okay.
Yes, hivi.
Basi kila la heri na asante sana, nimefurahi kuongea na wewe na tarajia kukuona ukifanya makubwa zaidi in the future.
Very soon. Asante.
Msalimie Madam Lea hapo.
Nitamsalimia. Nitamsalimia.
Basi jioni njema na nafurahi kuongea na wewe leo.